Maisha kuna mambo mengi sana. Kuna kupanda na kushuka. Wengi hupenda kupanda, hakuna anayetaka kushuka siku zote. Wanasema usimdharau mtu yeyote yule, kwani hakuna anayejua kesho yake, kwa sababu kesho ya mtu ni siri. Maisha ni kama sarafu. Sarafu iliyorushwa angani haijulikani itadondokea upande gani. Hakuna kitu chepesi katika maisha. Kuna mtu aliwahi kusema, there is no easy path to a successful man. Kila jicho unaloliona lina kitu cha kukwambia, iwe cha kukufurahisha au kuchekesha. Leo nitakufundisha kitu kimoja kupitia historia ya maisha ya mwanamuziki nguli wa Bongo Flava anayefahamika kama Harmonize. Katika maisha yake utajifunza mambo mengi sana, mambo ya kukukatisha tamaa, ya kukuongezea juhudi za kutimiza ndoto zako, lakini kamwe usikate tamaa hata siku moja. Embu tumfahamu Harmonize, na hii ni Tech Hunter Global. Subscribe kama ni mara yako ya kwanza. Wengi tunamfahamu kama Konde Boy, Tembo, Jeshi na majina mengi kadha wa kadha. Ni mmoja kati ya wasanii waliowahi kupitia matatizo makubwa sana, nusu kufa kufufuka, kukataliwa, kufukuzwa kazi na kunenewa maneno ya kukatisha tamaa kuhusu muziki huu anaofanya hivi sasa. Huyu ndiye Harmonize. Historia ya maisha yake ilianza miaka 31 iliyopita. Mnamo tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 1991 ndiyo siku ambayo Harmonize alizaliwa. Wazazi wake walifurahi kupata mtoto wa kiume siku hiyo. Harmonize alisafisha nyota ya wazazi wake, kwani yeye alikuwa mtoto wa kiume pekee na wengine ni watoto wa kike. Wazazi walimpa jina la Rajabu Abdul Kahal. Katika familia yao walikuwepo watoto watatu. Hata hivyo, Harmonize alilelewa katika maadili ya Kiislamu huko mkoani Mtwara nchini Tanzania. Akiwa mtoto wa pili kwenye familia yake, akitanguliwa na dada yake na alifuatiwa na mdogo wake wa kike. Wazazi walimpenda sana akiwa kama mtoto pekee wa kiume katika familia yao. Maisha yao yalikuwa ya kifukara sana. Kula yao tupu ilikuwa ni tatizo. Wazazi wake walikuwa wanafanya vibarua mashambani ili wapate kula yao ya siku. Si jambo baya, lakini hata hivyo utafutaji wao ulikuwa ni mgumu sana. Waswahili huita kipato hicho kama kijungujiko, yaani hukizi kwa kula tu na sio kujenga au kupata mahitaji mengine. Siku zilisonga mbele, Harmonize alikuwa kiumri na kuanza kutambua hali ngumu ya maisha ya pale nyumbani kwao. Harmonize umri ulisonga, baadaye alipelekwa shule. Harmonize alijiunga elimu ya msingi Chitoholi mkoani Mtwara. Akiwa shuleni alikuwa mtukutu sana na kupelekea kupewa jina la Cyborg na wenzake. Harmonize alikuwa hajui huyu mkubwa au mtoto mwenzie, yeye ilikuwa ni ngumi kwenda mbele. Walimu waliamua kesi zake hadi basi. Bado haitoshi, Harmonize alikuwa anachapa sana lugha ya Kimakonde akiwa shuleni hadi hivi sasa. Ukifika shule ya msingi Chitoholi wameandika bango, ongea Kiswahili na si Kimakonde. Ukweli ni kwamba kipaji cha msanii huyu kilionekana tangu akiwa mdogo. Inasemekana kwamba alipokuwa akiisikia muziki mahali popote pale alikuwa anaukimbilia na kuanza kuimba. Waswahili wana msemo, nyota njema huonekana asubuhi. Hata hivyo, kutokana na familia yake, suala la muziki lilionekana ni kama laana vile. Alikuwa akikariri mistari ya nyimbo za wasanii nguli kama vile Alikiba, Diamond na hata Fid Q. Alifanya mazoezi ila wapi, wenzake na watu waliomzunguka walimuona ni mtoto aliyeharibika na mtaa. Aliupenda sana muziki. Siku zilivyozidi kwenda, Harmonize alifanikiwa kujiunga elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Mkundi huko Mtwara. Akiwa sekondari alikutana na changamoto nyingi sana na kusababisha kuishia kidato cha tatu. Sababu hasa ilisababisha kuishia kidato cha tatu ni shinikizo la wazazi kutaka Harmonize ajiunge na elimu ahela, na pia hali ngumu ya kiuchumi iliyokuwepo pale nyumbani kwao haikuweza kumsapoti yeye kuendelea na elimu ya sekondari. Kama nilivyokuambia kwamba Harmonize alionekana amepotea kimaadili, hivyo wazazi wake wakaamua aende madrasat na sio kuendelea na elimu dunia. Hata hivyo, Harmonize aliendelea kujinoa kimuziki ili kukamilisha ndoto zake za kuja kuwa mwanamuziki mkubwa ndani na nje ya Tanzania. Hadi kufikia mwaka 2009, Harmonize akaianza safari ya kuelekea jijini Dar es Salaam kwa mara ya kwanza, akishangaa majengo marefu na mataa yaliyokuwa yamelipamba jiji hilo. Wakati huo alipokelewa na dada yake kipenzi aliyekuwa akiishi mitaa ya Tabata. Hivyo maisha yake yakaendelea hapo kwa shemeji yake kwa kipindi chote hiko cha ugeni.
Huku akiwa na ndoto kubwa sana kuwa siku moja aje kuwa juu juu kama mawingu katika tasnia ya muziki. Harmonize alianza kushinda studio na kuchelewa kurudi nyumbani ifikapo usiku. Huko studio alijaribu kujiweka karibu na maproducer ili aweze kupata wepesi wa kurekodi wimbo hata mmoja. Hata hivyo, hakuwa na bahati njema kabisa. Kitendo hiko kilimfanya shemeji yake aone Harmonize kaja kushangaa jiji na sio kusaidiana shughuli kama hapo awali ilivyotarajiwa. Ukizingatia jiji hilo lina matumizi makubwa sana ya fedha ukilinganisha na familia ndiyo tayari imekwisha ongezeka tena. Shemeji akaona huyu dogo asinipande kichwani hata kidogo. Hali hii ilileta mgogoro mkubwa sana. Ndipo Harmonize katika haso zake siku moja alirejea nyumbani kwa shemeji yake majira ya saa 6 usiku hivi. Aligonga mlango na haukufunguliwa kama vile ilivyokuwa kawaida. Akiwa nje hapo mlangoni anasubiri kufunguliwa mlango, alitokea shemeji yake na si dada yake kama ilivyokuwa siku zote. Usiku huo ulikuwa shubiri kwa Harmonize, kwani shemeji aliamua kumtolea uvivu kwa kutoa yote ya moyoni. Alimsema sana Harmonize kwa tabia yake ya kushinda studio hali akiwa hana uwezo wote wa kimuziki kama anavyojiona. Isitoshe yupo hapo kwake, yeye kula kulala, yani watoto wa mjini wanasema kujaza choo tu. Shemeji akampa machaguo mawili tu ili mazungumzo yao yaishe usiku ule. Chaguo la kwanza lilikuwa aache muziki na ashirikiane naye kwenye shughuli za utafutaji pale jijini. Na chaguo la pili lilikuwa afanye muziki wake ila aondoke pale nyumbani kwake. Baada ya hapo wakaenda kulala. Harmonize hakupata usingizi kabisa usiku huo, kwani ndio kwanza anaanza kulifahamu jiji. Sasa je, akisema aondoke aende wapi? Na je, akisema abaki kwa shemeji ndio muziki basi tena? Katika kikao kifupi kilichokuwa kikiendelea kichwani kwa Harmonize usiku ule, basi akaamua kutoka na jawabu moja tu, bora aondoke nyumbani kwa shemeji yake, lakini hawezi kuacha muziki kamwe. Asubuhi kulivyokucha, Harmonize alimpigia simu rafiki yake. Rafiki yake alifahamika kwa jina la Mudi, ambaye kwa asili wote ni wenyeji wa Mtwara, ila Mudi alimtangulia kuja Dar. Mudi alikuwa anaishi Mbagala. Basi alimweleza yaliyomkuta yote pale kwa shemeji yake, na Mudi akamwelewa, akamwambia njoo tuishi Mbagala. Harmonize akaanza maisha mengine huko Mbagala. Rafiki yake Mudi alikuwa anauza duka kipindi hiko, hivyo walikuwa hawaonani mara kwa mara. Wakati mwingine Harmonize alikuwa analala studio, kwani haso zake ndio zilikuwa zina uhuru zaidi kuliko hata alivyokuwa anaishi kwa shemeji wakati ule. Ma DJ walimfanya kama mdogo wao, hivyo wakawa wanamtuma hapa na pale. Harmonize hakuwa na kiburi na ikampelekea kuwa rafiki wa ma DJ hao. Kipindi chote hiko Mudi ndiye aliyekuwa akimsaidia mahitaji yake Harmonize, kutokana na Harmonize hakuwa na shughuli yoyote ile ya kumuingizia kipato. Baadaye Mudi alimwambia Harmonize, bro, kama umeamua kufanya muziki basi fanya kweli, ila muziki bila pesa ni sawa na nyumba bila mkaaji. Basi Mudi akamtafutia Harmonize kazi ya kujishikiza huko Tandika, akawa muuzaji wa mitumba. Hata hivyo bado mambo yalikuwa magumu baada ya Mudi kibarua kuota nyasi. Mudi akarudi Mtwara na Harmonize akawa hana pa kuishi wala wa kumpa pesa ya kula. Waswahili wanasema kuwa ng'ombe wa masikini hazai. Harmonize akasema haina noma, mpangaji wa yote haya ni Mungu, mwisho wa njia moja mwanzo wa njia nyingine. Mwaka 2011 ndipo alipoanza rasmi muziki. Alikuwa anafanya kazi ya umachinga huko Mbagala. Uso wake ulikuwa umekomaa na jua la utosi lililomwakia kutwa nzima. Harmonize akazidi kutembelea studio mbalimbali ili kupata wepesi wa kurekodi nyimbo zake. Maisha ya Harmonize yalikuwa ya kichokolaa sasa, maana alikuwa analala stendi. Hapo ndipo alikuwa msaada wa chakula cha uhakika kwa wale mbwa wakubwa waliokuwa wakiishi stendi. Wakati huo iliitwa stendi ya Sudani, kwa sasa imehamishwa huko Temeke. Bado alipambana kuhakikisha ndoto zinatimia, hasa kupata pesa kidogo kurekodi wimbo wake anaokubali zaidi. Harmonize akaja akapata kazi ya usimamiaji wa walanguzi wa mitumba, ambapo yeye alikuwa msimamizi wa bosi. Kazi hii ilikuwa nzuri kwake, kwani mshahara ulikuwa unamtosha na alifanikiwa kupangisha chumba kisicho cha umeme huko Kiwalani. Harmonize alipanga muda wa kuenda kazini na kwenda studio. Maisha yalisonga. Baadaye bosi aliona dogo kesha alizoea jiji, hivyo kibarua kiliota nyasi tena. Akiwa studio kwenye haso zake za kupambana kimuziki, alikutana na mwamba mmoja aliyefahamika kwa jina la Saidi. Saidi alimwambia Harmonize, unajua kuimba mwanangu. Harmonize alisema asante bro.
Katika stori za hapa na pale, Saidi alimuuliza, kwani unafanya ishu gani ukiachana na muziki? Harmonize alijibu kuwa hana kazi yoyote. Ndipo Saidi akamwambia, kama upo tayari kuuza chai na maandazi, basi nitakupa mtaji wa shilingi 40,000, twende tukauze chai huko Kariakoo. Mimi ndiyo mishe zangu hizo huko Kariakoo. Basi Harmonize alikuwa anaandaa maandazi usiku sana na asubuhi wanatembeza Kariakoo. Siku zikasonga, harakati zikawa zinaendelea, huku Harmonize bado anawaza jinsi gani atatoka kimuziki. Na katika yote hayo, Harmonize hakukata tamaa hata kidogo. Siku moja akiwa studio alikutana na Uncle G, ambapo Uncle G aliona juhudi za kijana huyu wa Kimakonde anavyopambana katika jiji la Dar. Uncle G alimwambia, dogo, muziki unaweza, ila kuna mambo yatakupoteza kama hautajipanga vizuri, hasa kuwa na kipato cha fedha, vinginevyo utatamani vitu vizuri na utaiba, utaishia gerezani. Uncle G alimwahidi Harmonize atamsaidia kumtafutia shughuli ya kufanya ili atimize ndoto zake za muziki, vinginevyo atakuwa kibaka tu hapo Dar. Harmonize alibahatika kutafutiwa kazi ya kiwandani kwa Wachina, akawa storekeeper katika kiwanda hicho cha mikoba ya kike. Njaa mbaya sana mtu wangu, asikwambie mtu. Harmonize alipiga kazi kwa Wachina na akarejesha tumaini jipya la kutoka kimuziki, kwani mshahara wa 70,000 aliyokuwa akilipwa ulikuwa ukimtosha kabisa kwa wakati huo. Kutokana na uaminifu, Wachina walihitaji kumwongeza mtu mwingine kwenye nafasi ile ile ya storekeeper. Ndipo Harmonize aliona amtafute mtu wake wa nguvu aliyemsaidia mtaji wa chai, Saidi. Saidi alivyopata taarifa hiyo hakusita, akaja chapu na wakawa wote sasa walipiga kazi sana. Na baadaye Harmonize alimwambia Saidi, naacha kazi nipate muda wa kwenda studio. Saidi akamwambia Harmonize, kazi inakulipa vizuri, bado utosheki bro, maisha yanabadilika, utakuja jutia. Harmonize akamwambia kuwa haina noma, japo nalipwa vizuri na kula vizuri, bado sina amani moyoni, muziki ni zaidi ya uhai wangu, tutawasiliana Saidi. Harmonize alipambana na bado maisha yalimpiga vibaya sana. Kwa mara nyingine alishinda studio na hela zikapukutika zote. Siku moja alimpigia simu mshikaji wake Saidi amtumie 20,000 imsaidie hata nauli. Saidi hakuwa na noma hata kidogo, alimtumia fedha hiyo, ila alizidi kumwasa kuwa awe makini sana, muziki huwapoteza wengi sana. Lakini kwa Harmonize mambo yakadunda kabisa na kuanza kufanya kazi ya ukondakta wa daladala. Hakuwa ameajiriwa rasmi, ila alikuwa anajaza abiria kwenye daladala kisha anapewa chake. Wakati huo alibahatika kufika studio za Mazuu, Mungu Mkubwa, akiwa anaungaunga mwana, akabahatika kurekodi wimbo wake wa kwanza uliofahamika kama Kidonda Changu chini ya studio za Mazuu. Mazuu alimwambia Harmonize, hii nyimbo ni hit song, ningelikuwa na pesa ningelisimamia mwenyewe hii ngoma, usambazaji wake kila media platform, lakini kwa sasa usiuvujishe wimbo huu mahala popote pale hadi upate management. Harmonize akamwelewa Mazuu, akatulia. Kuna siku Harmonize alikuwa Coco Beach anapunguza mawazo huko. Watoto wa Dar wanajua habari za Coco Beach na umuhimu wake. Alipokea simu ya Mazuu ikimuhitaji kufika studio kwake chap. Harmonize baada ya kufika alikutana na msanii mmoja mkubwa aliyefahamika kwa jina la Kiuchila au Kiuchifu, ambapo Kiuchila alipiga stori sana na Harmonize kuwa dogo, mimi ni mwanamuziki mkubwa, japo muziki wangu umerudi nyuma hivi karibuni kutokana na mambo fulani hivi. Hivyo nimepata management iko tayari kurekodi wimbo na kushuti video. Kisanga ni kwamba nawaza jinsi ya kupata hit song. Nimeusikia wimbo wako wa Kidonda Changu hapa kwa Mazuu, unaonaje niutumie kisha nitaubadilisha baadhi ya maneno? Harmonize akamwambia bro, huu wimbo ndio roho yangu, ndio kwanza na utafutia management. Baadaye Kiuchila alimshawishi Harmonize kuwa ataongea na management yake ya QS iweze kumsajili na yeye awe kwenye record label yao. Basi Harmonize akakubali, ila alimsaidia kutunga wimbo ambapo waliweza kuja na wimbo mkali uliotambulika kama For You. Sasa swali, je, ilikuwaje hadi Harmonize alikutana Diamond Platnumz? Mwaka 2014 kuna tamasha la Serengeti Fiesta Festival lilifanyika huko Mtwara. Wakati huo Harmonize alikuwa anasambaza wimbo wake wa Kidonda Changu kwa ma DJ mbalimbali kwenye vituo vya redio. Aliutuma wimbo wake kwa moja ya ma DJ wanaofanya vizuri sana huko Mtwara. Hebu subiri kwanza. Sasa je, habari za Diamond na Serengeti Fiesta Festival zinaingiliana vipi hapa? Baada ya DJ huyo kuona wimbo wa Harmonize Kidonda Changu unafanya vizuri sana, ndipo alimuita Harmonize asafiri hadi Mtwara ili kuperform kwenye tamasha hilo, japo yeye sio miongoni mwa waandaaji wa tamasha hilo. Maajabu ni kwamba aliyeandaa tamasha hilo ni redio nyingine ambapo DJ huyo hafanyi kazi hapo. Hali hii ilimfanya Harmonize ajichange aende Mtwara.
Baada ya kufika Mtwara, Harmonize alikataliwa kabisa kupanda jukwani kuperform kwenye tamasha hilo. Harmonize alijisikia vibaya sana, akaamua kurudi kulala hotelini. Hata hivyo, kutoka hotelini alipopangisha sio mbali na eneo la tamasha lilipokuwa likifanyika. Ilikuwa saa 6 usiku, Harmonize alisikia sauti ya msanii nguli wa hip hop Farid Kubanda maarufu kama Fid Q anaperform. Hivyo akashawishika aende angalau aone msanii huyo anavyolitawala jukwaa. Lakini kwa Harmonize alikuwa na mkosi kwa mara nyingine tena usiku huo. Baada ya kutoka hotelini, mara akakutana na vibaka na kumwibia vifaa vyake vya thamani kama vile simu, cheni na pete za dhahabu pamoja na fedha kidogo alizokuwa nazo. Cha kushukuru hawakumjeruhi hata kidogo. Show ile iliisha usiku ule. DJ alimwomba msamaha na kumwambia hakutegemea ingekuwa hivyo. Hata hivyo alimchangia fedha kidogo za nauli ya kurudi Dar, ingawaje pale hotelini palikuwa na deni, hivyo aliuza baadhi ya nguo zake za thamani kwa kipindi hicho kwa bei ya hasara sana, na alifanikiwa ili tu aepuke aibu ya pale hotelini. DJ huyo aliendelea kumfariji Harmonize na kusema kuwa atamsaidia namba ya simu ya Diamond ili amtafute, anaweza pata sapoti toka kwa msanii huyo mkubwa. Harmonize aliona ni janja janja tu za kumfanya asahau machungu ya ulaghai wake. Hivyo hata namba aliyopatiwa hakuwa na imani nayo kama kweli ni ya Diamond Platnumz. Harmonize alichukua namba ile kwenye kikaratasi, kwani wakati huo alikuwa hana simu, na kuihifadhi kwenye mfuko wake wa suruali. Baadaye Harmonize alirejea Dar na kuendelea na haso zake za utafutaji wa riziki. Harmonize alifanikiwa kununua smartphone. Siku hiyo alikuwa anafanya usafi wa nguo zake, mara pap akakiona kile kikaratasi ambacho kilikuwa na namba ya msanii mkubwa Diamond Platnumz. Alikuwa hana hakika, lakini akaona aisevu kwenye simu yake. Siku hiyo yupo online, mara ghafla akaiona ile namba ya Diamond ina profile picture ya Diamond Platnumz. Mara baada ya muda picha ikabadilishwa ikawekwa ya Zari the Lady Boss. Hiko ndicho kipindi ambacho Diamond na Zari mapenzi yao yalichanua kweli kweli. Basi Harmonize alichati na Diamond na alifurahi baada ya kuona Diamond alimjibu. Baadaye Harmonize alipata furaha hadi akawa anawaonyesha zile chatting marafiki zake kuwa amebahatika kuchati na Diamond Platnumz. Katika pitapita za hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii huko Instagram, basi aliona kuna show kubwa sana iliyotegemewa kufanyika Dar Live, na miongoni mwa wasanii waliokuwa wanatarajiwa kulibeba tamasha lile alikuwa ni msanii Diamond Platnumz na Mzee Yusufu. Basi Harmonize alimtumia Diamond wimbo wake wa Kidonda Changu. Diamond aliusikiliza na alimpongeza kwa utungaji wake mzuri. Tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2014 kulikuwa na show kubwa Dar Live, ambapo Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii wakubwa waliotarajiwa kuperform kwenye show hiyo. Hivyo Harmonize alimtafuta Diamond kuomba nafasi ya kuperform kwenye tamasha hilo kama msindikizaji. Harmonize hakuwahi kupata nafasi yeyote ile kuperform kwenye show kubwa kama ile, kwani ndiyo ilikuwa ana haso kimuziki wakati huo. Diamond alijaribu kuzungumza na wadhamini wake wa tamasha lile. Wadhamini walikuwa wanahofia sana tamasha hilo kuharibika, kwani Harmonize ndio kwanza alikuwa anaanza kimuziki. Basi Diamond aliwaomba kwa mara nyingine Harmonize aingie kwenye ratiba yangu kabla sijapanda, basi aanze yeye. Kweli wadhamini walikubali japo kila upande. Siku zilienda. Siku hiyo Harmonize aliitwa na Diamond pale Dar Live kufanya pre-stage performance, yani maandalizi na kulizoea jukwaa. Pamoja na hayo, Harmonize alifika mapema sana mida ya saa 4 hivi. Hata Diamond alimsifu, kwani yeye na timu yake walifika saa 6 mchana. Kisha walivyomaliza ile liheso, Diamond akamwambia basi tutoke turudi baadaye. Harmonize akaambiwa rudi nyumbani, urudi baadaye wakati wa show. Harmonize kutokana na hofu ya kuzuiliwa na mabodyguard wa Diamond pale ukumbini, akasema yeye hatoki hadi usiku muda wa show. Diamond ni mtu poa sana, alikuwa na roho ya utofauti kwa kweli. Ilikuwa saa 4 usiku, Harmonize alikaribishwa jukwani na kuperform kabla ya Diamond. Mapokezi yake hayakuwa makubwa sana, ila alipokelewa kwa shangwe za kutosha na Watanzania. Mashabiki hawakujua kuwa yeye ni msanii mchanga. Basi Harmonize alimpa simu rafiki yake ili amrekodi wakati anaperform. Baada ya show kuisha mida kama ya saa 10 alfajiri, Harmonize alirejea nyumbani, alimtumia Diamond ile video aliyorekodiwa wakati anaperform pale Dar Live.
Harmonize alimshukuru sana Diamond kwa kumpa nafasi ile. Diamond alifurahi kwani hakumwangusha kama ilivyokuwa inategemewa. Basi waliendelea story. Baadaye mawasiliano yao yalikatika kabisa. Harmonize alikuwa anamtafuta Diamond lakini hakuwa anajibiwa kutokana na kipindi hicho alikuwa anamtibia mama yake huko nje ya nchi. Siku moja Harmonize alimtafuta Diamond ili aweze kumpa namba ya DJ Romy Jons ili aweze kutambulisha wimbo wake wa Kidonda Changu huko Clouds Media. Katika mazungumzo yao, Diamond alimuuliza una management? Harmonize akasema hapana bro, sina management. Basi Diamond akamwambia na kutumia namba ya Ricardo Momo muwasiliane. Mwaka 2015 Ricardo Momo aliongea na Harmonize na kumhoji mambo mengi sana. Kisha Harmonize akapewa nafasi ya kukutana na Diamond. Basi alikuwa akiambiwa kesho muda fulani njoo sehemu fulani. Harmonize alikuwa akifika hiyo sehemu anampigia Diamond simu. Diamond anamwambia tumekusubiri sana, tumeamua kuondoka, tukutane wiki ijayo sehemu fulani siku fulani. Basi Harmonize kubishana na msanii huyo mkubwa, na kumbe kile kilikuwa ni kipimo chake tu, hivyo hakukata tamaa kabisa. Siku hiyo walikutana na akapelekwa hadi nyumbani kwa Diamond huko Madale. Harmonize alimsalimia Zari the Lady Boss, mke wa Diamond, na alipewa nafasi aimbe mbele ya Zari. Harmonize hakuchezea ile nafasi, aliimba vizuri sana wimbo wa Kidonda Changu kwa hisia sana hadi machozi yalimtoka. Mtafutaji hachoki, wahenga waliwahi kusema. Mwisho wa siku Harmonize alisainishwa mkataba kwenye rekodi lebo ya WCB na yeye ndiye msanii wa kwanza kusainishwa mkataba. Harmonize aliulizwa una mahali pa kulala? Alisema ipo ila sio hakika. Ndipo Diamond alimkaribisha katika familia ya WCB na kumtambulisha kwa madansa wake pamoja na timu nzima ya uongozi wake. Akiwa WCB, historia yake ilibadilika mara moja baada ya kugubikwa na umaarufu pamoja na mafanikio makubwa sana aliyoyapata kupitia muziki. Mwaka 2015 Harmonize alitoa wimbo wake wa kwanza akiwa WCB uliofahamika kama Aiyola. Mateso, manyanyaso na masimango yote yalisahaulika, heshima ilirudi. Harmonize akawa mwanamuziki mkubwa ndani na nje ya nchi. Mwaka 2016 aliachia wimbo wake wa Bado na akaendelea kutoa nyimbo nyingi sana ambazo zote zilikuwa ni hit songs. Alipokea tuzo nyingi sana pamoja na madili mengi sana ya fedha. Waswahili wana msemo mmoja, mtoto akikua muache aende akajitegemee. Mwishoni mwa mwaka 2019 aliamua kuhama WCB na kuanzisha lebo yake Konde Music Worldwide. Hadi hivi sasa Harmonize ni msanii mkubwa sana ambaye nyuma yake amesaidia vijana wengi waliopatiwa ajira rasmi na kuachana na maisha ya bahati nasibu huko mtaani. Hata hivyo, mbali na muziki, Harmonize ni mfanyabiashara mkubwa sana. Ni mkurugenzi wa Kondegang Worldwide Music na pia ni balozi wa benki ya CRDB pamoja na kampuni ya vinywaji Twist. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo yanamhusu Harmonize. Katika maisha yake tunajifunza mambo mengi sana, ikiwemo kupambana bila kujali mambo yanakuwa magumu kiasi gani. Nyuma ya mafanikio yake wapo waliotumia nguvu, mamlaka kumkwamisha na kumpoteza kabisa, lakini pia wapo waliomshika mkono kumwelekeza njia hadi kufikia hapa alipo sasa. Kila siku tunaona jinsi anavyopiga hatua na kuukuza mziki wake wa Afropop. Siku zote huwa anamshukuru sana Diamond Platnumz kwa kumuonesha njia hadi kufikia pale alipo. Japo binadamu hawaishiwi maneno kwa kusema kuwa Harmonize anapambana kumwangusha Diamond Platnumz, kitu ambacho sio kweli. Mafanikio ya Harmonize yamebadilisha maisha ya watu wengi sana waliomzunguka. Hii ni kurudisha fadhila kama yeye alivyoshikwa mkono na Diamond Platnumz. Haya ni machache kati ya mengi. Usikubali kukatishwa tamaa hata mtu akuambie kwamba huwezi kufanya hicho unachoamini kwamba unaweza kukifanya. Leo ni kuachie swali wewe mtazamaji wa chaneli hii ya Tech Hunter Global. Je, ulishawahi kufeli mara ngapi? Hali hiyo ili kukatisha tamaa au unaendelea kupambana na ndoto zako? Acha comment hapo chini, subscribe na kushare video hii ili kusupport chaneli yetu. Asante.